Tulitegemea kutakuwa na mwendelezo wa project kati yako na Billnass, zilitoka ngoma tatu kama sio mbili, zilifanya vizuri. Sasa hivi imekuwa kimya sana. Nini shida?
Ah, Billnass sasa hivi nikimpigia simu namuuliza tu bana, anapataje iPhone 13? Ndio stories zimehamia huko.
Sasa hivi hamna story zote kuhusu muziki tena.
Ah, shaimba sana za zamani. Sasa hivi yule ameshindikana kwenye mambo ya Nengatronics. Yaani si za kuimba na stories za muziki ni ndogo sana na mimi na Billnass. Tunapiga sana stories za maduka, za biashara, ashaanza kupata hela. Unaona mashavu mpaka ameenda kununua micheni ya gharama, ameenda kumfundisha mama pete, unajua vile. Angekuwa ana Nengatronics sidhani kama angeweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo sasa hivi mimi namwaminia sana kwenye muziki, lakini ni noma kabisa kwenye Nengatronics. Yaani ameshashindikana.
Tusitegemee tena kuona kazi nyingine.
Yangu yenyewe nimenunua kwake juzi.
Tusitegemee kuona kazi nyingine ya Whozu na Billnass.
Ah, kazi zipo sasa, lakini sasa sisi familia tayari. Kwa hiyo ananijua na mimi namjua vizuri. Labda watu hawamjui tu Billnass sasa hivi ameshindikana kwenye mambo ya biashara na auzagi vitu ambavyo ni fake.
Yuko busy na mapenzi kwa.
Yaani sio mapenzi, sijasema mapenzi, nimesema hela. Unajua hela ni hela nayo ukianza kuionja hela, hata kipindi kile nilipofungua duka la nguo, nakumbuka Whozu Empire, nilichanganyikiwa. Yani ukiwa na hela sometimes unakuwa na vitu vingi yani, unanielewa sijui. Kwa hiyo muziki tunaendelea kufanya, naendelea kutoa magoma na magoma yake nishasikiza, albamu yake pia nimeisikiliza na albamu kali sana. Ana collab za marapa kama East Africa na Nigeria kama wawili watatu. Katamaindi kama utamaindi nimesema, mimi nimesema ukweli. Na nyimbo pia anayotoa kesho kutwa pia ni nyimbo kali sana, amefanya na msanii mkubwa. Kwa hiyo yuko vizuri, lakini hela zimemzidi sana, anasajisahau.